Fursa nzuri ya kupiga simu na kuweza kumuuliza chochote kitu ambacho unadhani kilikuwa kikikusumbua siku nyingi, lakini leo kupitia Reggae Box, kupitia the
So you're going to speak about
I mentioned Ethiopia.
multi talented boy aka International mwana wa Mulungu, unaweza ukajua vitu kama hivyo na ukauliza maswali yako yakapata jibu vizuri sana.
Look for Genesis chapter 2, the first one. Yeah.
Yes, Rasta.
Yes, Rasta.
Wagwan Rasta, you feeling irie?
Everything Irie. When you in Moshi and you want to listen to the positive songs, tune your radio to Moshi FM 90.2 and you'll get music to uplift your soul, filling you up from the crown of your head to the sole of your feet. Rastafari.
Yeah, when we listen to reggae music, we feel high, like touching the sky, you know?
Reggae music. Yes.
Like blazing sky, we feel satisfied.
To satisfy your soul.
Good. You're most welcome. You have already tell us about Ethiopia. People, they call it Ethiopia is a Zion. People, they didn't knew about Zion, that Ethiopia is the main gate to Zion.
Yeah.
But now people have known, people of Kilimanjaro, people of Manyara, people of Tanga, people from Kenya, because we are a lot of listeners also from Kenya, Taveta, they listeners through 90.2, but also the whole world, they listen us through website. Our website is www.moshifm.radio321.com. They listen news direct, live from Moshi FM. So tell us, what can you give us more about reggae comparing to Africa? Why a lot of people from Jamaica, when they sing song about reggae, they also every time they mention about Africa.
Because Africa is our forefatherland, and the reggae artists are conscious of the significance and importance of Africa towards black people, or we call them Africans, all over the world. So when they say Haile Selassie, Ethiopia, Africa, and so forth, it's because they know of the importance of Africa, because African children was taken away forcefully into a strange land, and I want to return home.
King Iyatu anasema yani kwa sababu artisti wengi wanaimba reggae kuhusu Afrika na kuhusu Haile Selassie, kwa sababu Haile Selassie ndio Rastafari na vile vile wale kule ni watumwa ambao walichukuliwa zamani. Sasa wanapoongelea Afrika inamaanisha wana mipango ya kurudi pia vile vile nyumbani huku Afrika. Ndio maana unaona wanavyoimba reggae wanaongelea Afrika na wanamtaja kiongozi wa Afrika ambaye ni Haile Selassie.
Okay. Asante sana. Labda kuna chochote anaweza kutuongezea. What can you add on top of that? Because you came with your plan. You've already talked about Ethiopia and Haile Selassie. I don't know. What do you have more?
Well, if you read the Bible and the book of Genesis, book of Genesis, chapter 2, verse 13, it says, and the name of the second river is Gihon.
Okay.
The same is that compasseth the whole land of Ethiopia. So we see from the very second chapter in the book, the Bible, it mentioned Gihon.
Yeah.
And Gihon is still that name up until today. If you go in Ethiopia today, the name Gihon is still, the river is still flowing, and it is still called by that name. So when I say Ethiopia, it is not something to make Africans feel like it is a division, because the whole of Africa is one. But it is the colonial masters that came here and divided up the land, parted it up, called it by their name. Like we even had our neighbors, Zimbabwe, As you know, it was named after the colonial master Cecil Rhodes and given the name Rhodesia.
Yeah.
Yeah, Rhodesia.
Right.
It used to be Rhodesia.
So, yeah, it used to name Rhodesia, but now it have its true name, which is Zimbabwe. Okay? So it is not a, when we say mention Ethiopia and Ethiopia, it is not for no African in another state to feel, left out or whatever, but Ethiopia is significant to the rest of Africa because His Majesty Haile Selassie I, he was called by all the African leaders, including Nyerere, Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, and all the leaders in his time, they call him the father of Africa.
Yeah, anasema Haile Selassie ndo alikuwa kiongozi wa viongozi wote pia katika nchi za Afrika, na pia wao walikuwa wakimpa heshima na kumuita kama baba wa Afrika. Na amesoma hapa katika Bible kwamba tunaweza tukarudia hapa kwa Kiswahili katika Mwanzo, amesema kwamba jina la mto wa pili ni Gion, huo wauzunguka nchi yote ya Kush, ambayo nchi hiyo ni Ethiopia. Kwa hiyo katika Bible hapo ya Mwanzo pale unaweza ukasoma kwamba ukatambua kwamba pia Bible imeongelea kuhusu Ethiopia au Kushi kuanzia toka kipindi cha zamani, ipo kwenye maandiko hapo katika Mwanzo hapo, kitabu cha Mwanzo hapo ukisoma unaweza kujua kwamba kuna mto ambao ulitoka katika Ethiopia, ambao mto huo ulikuwa unaitwa Gion, ambao huo mto ulizunguka katika nchi ya Ethiopia, kipindi hiyo walikuwa wanaita ni Kushi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaweza ukapata ushuhuda mwenyewe. Yeah.
Yeah, but when they mention Cush, Cush is the other name for Ethiopia.
Okay, so Ethiopia it used to be called Kush before it used to be Ethiopia.
Yes, but it's the same.
Leave it, leave it, no problem.
Yeah, it's the same.
Doesn't.
Cush, Ethiopia, but the new translation of the Bible, they take out the ancient name so that it will keep information hidden from you, because not everyone will realize that Cush is Ethiopia, Ethiopia is Cush.
Yeah.
Yeah, ni kwa sababu pia kwamba ma Bible zinavyozidi kutoka, unajua kila siku watu wanabadilisha zile maana zile, lakini Kushi ilikuwa inamaanisha kwamba ni Ethiopia, ambayo Ethiopia ni Afrika, na sio kwamba watu wote watakuwa wanafahamu hivyo. Sasa ndio maana tunapata hii elimu tuweze kutambua kwenye Bible ukisoma maana ya Kushi ni kitu gani.
Yeah, and Haile Selassie the First, he was the man that defeated fascism.
Yeah, yeye Haile Selassie alikuwa ndo mfalme ambaye alikamilisha, na alikuwa amekamilika katika kila upande, kila kona, alikuwa yeye ni mtimilifu.
And during that war, the Italians said
Na katika kile kipindi cha vita ya Italia, wa Italy walikuwa
that we are not fighting against God of Ethiopia, we are fighting against God himself.
wanasema kwamba wale wa Italia walikuwa hawafight kinyume na Mungu wa Ethiopia, wanafight kinyume na Mungu tu, Mungu wa kawaida.
Because the Ethiopians, the Italians, they say during the war of 1935 to 1941,
Na wa Italy walisema katika kipindi cha vita hiyo, kipindi cha mwaka
1935,
1935,
the Italians, Haile Selassie is the only king in this 21st century that went on the battlefield and lead his soldiers in war.
Haile Selassie alikuwa ni mfalme pekee ambaye alikuwa ni anaongoza wanaharakati Wapambana.
Aliingia kwenye vita battle.
Yeah.
Yes, he was then known as the Field Marshal General.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa ni mwanaharakati mkubwa ambaye alikuwa anapambania hizi haki na mstari wa mbele yani.
And during the war, the Italians were shooting at him because he was in the front.
Yeah.
And they say the bullet was like the bullet was bouncing off of him.
Yeah.
And that's when they say we are not fighting against God of Ethiopia, but God himself.
Yeah. Na kwamba walikuwa wa Italy wanamshuti Haile Selassie na gani, lakini sasa zile risasi zilikuwa zinaenda pembeni kwa sababu Haile Selassie alikuwa na ile power ya Mungu. Kwa hiyo sasa wa Italy wakasema kwamba hii vita tunaipigana hatupigani na Mungu wa Ethiopia, lakini tunapigana na Mungu wa ukweli, Mungu mwenyewe.
Yeah, and when he went to the League of Nations, which was before the United Nations,
Na wakati alivyoenda katika mikutano ile ya kimataifa ambayo ilikuwa ni kabla ya muungano wa Umoja wa Mataifa, ilikuwa ni kabla ya muungano wa Umoja wa Mataifa.
Muungano wa Umoja wa Mataifa.
he said to them, the flame you have flickered in Ethiopia, it shall burn Europe. Because they forsake Ethiopia, who was a member of the League of Nations, the only African black country at the time representing black people in the world.
Okay.
Right? And this speech was recorded, and every time Haile Selassie I go anywhere, the leaders of the country, societies, universities, colleges, they all say they remember those words that he prophesied against the League of Nations. And we know that that was the end of the League of Nations. That's why we have the United Nations today.
Okay, we are out of time today. It's 3 minutes past 11, 3 minutes past 5. So we are in the third hour of the Reggae Box. So we need to have a break for commercial break. Then we'll be back. But we have got a lot of things from Ras Iyatu. Ras Iyatu.
Aya 2.
Yeah, Ras Iyatu from Island of St. Vincent and Grenadines, but he lives in New York, United States of America. And he's here for the interview on Reggae Box of Moshi FM 90.2 Mega. Lakini tayari umeshasikiza vitu vingi, amekujuza, amekwambia kwa nini Ethiopia haikutawaliwa, na amekujuza kwamba Haile Selassie alikuwa ni mtu gani, alikuwa mstari wa mbele kwenye mapambano ya vita kukataa utumwa, kukataa ukoloni, na kwenye United Nations of League alikwenda pale kurepresent Africa.
Yeah, that was good. That's what we got to do.
Kipindi hicho ilikuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika ambayo iko kwenye umoja wa Ulaya, umoja wa nchi za Ulaya, lakini ilikuwa ni Ethiopia, na aliweza kutoa speech yake akasema, moto nyinyi watu wa nje mnauwasha hapa Ethiopia, huu moto utawarudia nyinyi na kuwachoma na kuwateketeza. Na bado maneno yake yanakumbukwa hadi leo kupitia vyuo tofauti tofauti, universities, college, they still remember the speech of Haile Selassie, the king of king from Ethiopia, the gate of Zion. Yeah, gate to Zion in Ethiopia.
Yes sir.
Kwa umeweza kusikiliza vitu hivyo, tutarudi kwenye saa la tatu ambapo you will be simply asking question.
This day. You know this the last speech was in Ethiopia.
You will ask your question to Ras Iyatu.
I did not translate, but you
Yeah, he did, yeah.
Utamuuliza maswali yote kuhusiana na chochote ulichoweza kukisikiza kuhusiana na show nzima ya muziki wa reggae. Baadaye nitakuja kumuuliza swali la mwisho kabisa kwa upande wangu. When you come back I'll ask you a question. Which year was it when this occasion things happened in Ethiopia? When was it? Which year? Which year was that?
You mean
The battle between Italy and Ethiopia.
there was two battles.
The coming hour you will answer my question, but also I need to know when was this Haile Selassie died, and he died from what?
Okay.
What made him to die?
Okay.
Yes.
Okay? That's good.
Yes, sir.
Let's go for the commercial break and then we'll be back. Moshi FM is on air. Reggae Box inafanya vizuri, more reggae, more fire.
Selassie is not die.
Mwana wa Mulungu unafanya vyema sana.
Yeah, not die.
Twende ukasikilize wadhamini alafu tutarudi.
No king.